Na mimi ni one term kama kawaida. Kitu ya kwanza nataka kuwakumbusha, nimesikia jana Ruto akisema ati Uhuru alishindwa na kazi, na nataka kukumbusha Wajaluo wenzangu, mtu mwenye kwanza alikataa Mjaluo kuingia kwa serikali alikuwa ni huyu Ruto 20 2017 wakati Uhuru alishikana na Raila alishinda Mount Kenya, akiambia watu wa Mount Kenya ati waganga wachawi wameletwa kwa serikali. Kwa hivyo yeye mtu wa kwanza asiwahi kuambia Gachagua ati ni mkabila. Yeye ndio mkabila wa kwanza, na yeye ndiye alianzisha hii uhasama ya Wajaluo kukua serikali na kuchukiwa na Wakikuyu. Kwa miaka 4 alisumbua Uhuru akishinda hapa Mount Kenya, akisema akitani watu wa Mount Kenya against their own son, mpaka akasema ati watu wakulangi barabara. Siku hizi anakimbia kwa hiyo expressway yenye Uhuru alitengeneza. Mbona asiseme hawezi kimbilia hiyo expressway? Ya pili, kitu mimi nataka kusema ni moja. Kama Kalonzo ako na uhakika anaenda kusimama, ningependa sana awe anashinda hapa kwa Wajaluo hapa Nyanza. Tunataka uende hapo wakufukuze tena, wakufukuze na mawe, waseme wataki kukuona juu wewe ulisimama na Raila, ukasimama na Raila dhabiti bila kuyumbayumba. Sasa hii tunasikia Wajaluo wanatukananga Wakamba, mumesahau. Na mimi nataka kuambia Wajaluo kitu moja, na nataka kuhakikishia hapa, munaona Wakalenjin na Wakikuyu watarudi pamoja baada ya hii election. Nyinyi fukuzeni, nyinyi fukuzeni, nyinyi fukuzeni, nyinyi fukuzeni Wakikuyu, nyinyi fukuzeni, haribuni uhusiano wenyu na wale watu wamesimamanga na nyinyi, lakini mjue mwishowe nyinyi
Member, angalia kamera, wao wanataka kuona.
mwishowe nyinyi mtakuja kubaki peke yenu juu mnafukuza, mnaharibu urafiki, na hiyo ndio imewashinda kupata utawala kutoka zamani, juu hamjui kuchunga urafiki. Mkishapata makombo kidogo, mkarushiwa makombo, mnasahau marafiki zenyu, mnawatukana. Kwa hivyo muwe tayari. Na mimi nataka kuambia Gladys, kitu ya kwanza, nimesikia mtu akisema hapa ati huko Ol Kalou Gachagua alizuia wanalinda mwananchi. Ol Kalou kulikuwa na uchaguzi na Gachagua alikuwa anataka yeye ndiye asimame na mtu wa chama chake. Ndio Kashauri aliambia watu wa Ol Kalou, watu wa Linda Mwananchi, msikuje upande hii kutupigia kampeni, mtuwache sisi wenyewe tung'ang'ane na hao watu wa UDA. Na sasa ni nini iko hapa Homa Bay yenye inafanya Gladys Wanga hataki watu wa Linda Wananchi waende hapo? Tunaingia kwa siasa yenye italeta hatari kwa hii nchi. Juu saa hii ODM ikisema Homa Bay ni yenyu, watu wengine wasiende, Wanga ataenda Western, atakuja kwa Wakikuyu hapa apige kampeni. Tunapiga siasa yenye itahatarisha usalama kwa hii nchi. Kama wewe unajua wewe ni mwanademokrasia na unasema huko ni stronghold, wacha hao wakuje waongee, waseme jenye wanataka, wenye wanataka kuwasikia wawasikie. Wewe pia kesho enda Western, ongea chenye unataka, watu wenye wanataka kukusikia wakusikie. Lakini tukianza kuweka kizingiti kila mahali, ati si huku ni kwetu, mtu asikanyage, tunahatarisha usalama wa hii nchi na itakuja kusababisha maafa 2027. Juu kila sehemu utaenda, wale watasema huku ni kwetu. Ukienda pande ingine, wale watasema huku ni kwetu. Ni nchi gani tutakuwa tunatembea? Tutasema ati sisi ni wanademokrasia? Demokrasia haiwezi shindwa na ukatili ama na vita.
Demokrasia ni kuongelesha watu na kuwabembeleza na kuwaleta upande yako. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Homa Bay mjitokeze na mlinde amani yenu. Ni nyinyi ndio mnalinda amani yenu. Wanga ni mtu wa nje, hakuzaliwa Homa Bay. Mimi natoka Homa Bay na tujapiganga siasa ya kumwaga damu. Siasa ya kumwaga damu Homa Bay imeletwa na huyu Gladys Wanga na watu wake. Sisi kutoka zamani hatujapigana vita kumwaga damu Homa Bay. Kwa hivyo Wanga ndio adui yetu hapo Homa Bay. Na watu wa Homa Bay na wasihi, msiingie kwa mtego ya Wanga. Tafadhali msiingie kwa mtego ya Wanga. Kuweni wanademokrasia venye mlikuwa kutoka zamani. Asanteni.